Tukisoma neno la Mungu, Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo dada atakayekaa na watoto wadogo kwa kuwapiga, kwa kuwanyanyasa, kwa kweli huo sio kuutangaza ufalme wa Mungu.
Kituo chetu hatutaki kuhusika na kesi zozote za abuse za watoto au watoto kufanyiwa vitendo vya vibaya.
Kuna changamoto upande wa mabosi wamewaita wadada wachawi, na kuna upande wa wadada wamewaita mabosi wachawi. Hebu tuanzie hapo.
Wewe utaanzia hospitali.
Yes, madaktari wakishindwa ndo nitaenda kanisani.
Wewe unaumwa malaria, daktari amekupangia sindano, unaambiwa paka mafuta utapona.
Alafu wanakufa.
Lakini kwenye imani yetu tunafundishwa kwamba uchawi upo.
Kuna uchawi wa mambo ya kigiza, ndo kama hayo matunguli na vitu kama hivyo. Lakini kuna uchawi tu wa tabia.
Kwa hiyo ni mentality tu ya mtu anakuwa ameweka kichwani, lakini sio kwamba upande wa matunguli na nini.
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana muweze kuhudhuria kwa wingi ili tuweze kuendelea kujengeana uwezo, lakini na zile changamoto ambazo mnazipitia pande zote, dada na mabosi, tuweze kuzipatia ufumbuzi kwa pamoja.
Hiyo tunashukuru Mungu, kituo chetu kinasikiliza upande zote za bosi na wewe dada.
Kwa hiyo kama itakupendeza, karibu sana.